Leo tunataka tuzungumze mada nzuri sana, na nataka tuzungumze hatua nne ambazo kila ndoa lazima ipitie, ambazo hatua zenyewe ndio zitakufanya ujue jinsi gani uweze kuishi katika ndoa yako. Wakati mwingine hatua hizi, kuna watu wanafika hatua ya pili tu, hawamalizi hata hatua ya mwisho. Kwa nataka usifahamu hatua hizi ili uweze kuijenga vyema na kuilinda vizuri ndoa yako. Hatua ya mwanzo tunaita romantic stage. Hii tunasema ni hatua ya mapenzi. Katika ndoa mara nyingi tunawaoa watu tunaowapenda, na pengine wakati mwingine tulikuwa tuna hamu siku nyingi tuwe nao, na pengine tumewachagua vyuoni, tumewachagua kwenye madaladala, ama kuwaona katika mitandao ya kijamii, ama tumewatafuta wenyewe. Lakini mara baada ya kuoana mapenzi yanakuwa moto moto. Kwa maana katika hatua hii bibi hawezi kula kama hajamuona bwana, na bwana hawezi kula kama hakumuona bibi. Moja. Pili, bibi hawezi kufanya jambo lolote safari, lazima atoke na bwana, na bwana lazima atoke na bibi. Na kipindi hichi tunakuwa tunapeana siri zetu nyingi sana za ndani kabisa, kwa kuamini watu hawa sisi tunaishi nao maisha yote. Wengine wanathubutu hata kutoa mali zao, wengine wanathubutu hata kutoa mishahara yao, wengine wanathubutu hata kuwaandikia mali, gari, nyumba wapenzi wao, kwa kuamini hatua hii itakuwa ya maisha. Na hatua hii wakati mwingine watu wananunuliana zawadi, wanapeana surprise. Wakati mwingine bibi na bwana wanakaa pamoja popote pale wakitembea, na wengine wanafika stage kuvaa hata sare, nguo zao sare, na mara kwa mara wanatoka out, beach, hoteli, wapi wapi wapi. Lakini vile vile ni kipindi ambacho watu wanavumiliana sana, lakini kila mtu anaficha aibu zake kwa mwenziwe. Pengine kuna baadhi ya mambo mwenziwe alikuwa hayajui, mke hayajui ya mume na mume hayajui, ulikuwa unamjua juu juu tu, zile kasoro zote unaweza ukamvumilia. Pengine siku za mwanzo mtu anakuambia mimi sina mke wangu pesa leo ya chakula, mimi sina hichi na hichi na hichi. Na wengine hata simu sasa password zinatolewa, kila mtu anakuwa yuko huru kutumia simu ya mwenziwe. Na wengine wanafika mbali, mishahara wanapoipata wanaweka pamoja, wanapanga tununue hichi, tule hichi, tufanye hichi. Wengine hata mama anaenda shopping kumnunulia baba, na baba anaenda shopping kumnunulia mama. Kwa lugha nyepesi, ni kipindi ambacho mahaba yanakuwa mazito, makali. Si kipindi ambacho mtu anapokea fitna na mwenziwe. Na hapa kila mtu anakuwa na high expectation, matarajio makubwa kwamba maisha haya tutaishi hichi kwa kipindi kirefu sana. Lakini cha kushangaza, kadiri mnavyoenda mtaanza kuzoeana, mtaanza kutambua kila mtu kasoro za mwenziwe, mtaanza kutambua utofauti wenu, mtaanza kujua vitu vingi. Pengine kulikuwa kuna baadhi ya aibu anazificha, pengine mmezoeana, mwanzo ulikuwa unaona tabu kumwambia chochote, lakini sasa tayari umeanza kumwambia chochote. Kwa hiyo sasa hapa kila mtu anaanza mbona mwenzangu mwanzo alikuwa ananifanyia hivi, lakini sasa hafanyi hivi. Mbona mke wangu sasa alikuwa ananipikia hichi, siku hizi hanipikii. Mume wangu alikuwa ananiletea zawadi, nikiumwa ananishughulikia mimi mpaka dakika za mwisho, mbona hanifanyii? Sasa hapa ndipo mtaanza kuona utofauti wenu. Na kadiri siku zinapokwenda, usipoyajua haya na kwamba haya lazima yatatokezea, manake wako watu wengine wanapata msongo mkubwa wa mawazo, anafikiri sana, anawaza sana, na anahisi mwenziwe hampendi, hamtaki, labda ana mtu mwingine. Kwa nini mwanzo alikuwa anaishi hivi? Sasa hapa kuna sababu nyingi ya watu kubadilika, kuingia katika hatua nyingine. Moja ni family life cycle, mzunguko wa familia. Moja, nikisema family life cycle manake nini? Mmeanza wewe kuwa peke yako, ukamuoa mwenzio, mko wawili, mnapata na mtoto, mtoto anahitaji huduma, kipato hakiongezeki, huduma zinaongezeka. Mtoto pengine usiku anaweza kuwa kuna siku nyingine analia, baba umshughulikie wewe na wewe umechoka. Hapo ndipo unapoanza utofauti wenu. Lakini vile vile kuna baadhi ya changamoto alikuwa anazo mwenzio, umeanza kuzigundua, pengine uvivu, pengine akilala anarusha miguu sana, pengine wengine wanafika hata Kujua mwenziwe kwamba kumbe ana mahusiano mengine, pengine alijificha muda mrefu. Sasa wanandoa wasipotambua hali hiyo, itapelekea waingie katika hatua nyingine ya pili inayoitwa turbulent stage, stage ya mizozano, ya mawimbi, au tunasema stage ambayo power struggle stage. Ni hatua kila mtu anapambana kuhakikisha analinda nguvu zake, analinda mapenzi yake. Sasa kipindi hichi kinahitaji uvumilivu mkubwa. Hapa kwa wenzetu sana wanawake watakwambia mimi niache, sitaki, najuta kuolewa na wewe. Katika wanaume, wewe mwanamume. Na mwanamke anaanza, mwanamume kwa sababu desturi yetu si wasemaji sana, yeye anafanya action. Wewe kama vipi, niambie tu mimi nitakupa talaka yako, nenda zako. Wewe mwanamke gani? Mwanamke yenyewe mchafu, mwanamke yenyewe hivi. Wakati mwingine anaweza sikwambie hivyo, lakini akafanya survival mode, mwanamume akafreeze. Pengine mwanzo mlikuwa mnazungumza, sasa hivi kadri mwanamke unavyosema, unavyolalamika, unavyosema, mwanamume anaamua kunyamaza kimya. Kwa hiyo mwanamke anaweza kusema sasa hivi wewe jeuri, unanidharau, mwanzo ulikuwa hunifanyii hivi. Ana freeze, anatulia. Na wengine wakisha kuona zogo wanaona nyumbani sio sehemu salama, wacha niende nje. Kwa anatoka nje ya nyumba yake, anaenda maskani, anakaa, anatazama mpira. Na wengine pengine yuko nje anatazama pengine maskani tu kutia story mbalimbali na rafiki, pengine kushughulikia simu yake sana, au wakati mwingine kutumia muda mrefu kubaki kazini hata kama kazi zimemalizika. Kwa hiyo mwanamke na yeye anahisi hapati mashirikiano ya mume, anakuwa mkali. Familia inakumbwa na msongo mkubwa wa mawazo. Ndugu yangu, kama utakumbana na hali hiyo, hakikisha kipindi hicho ni cha mpito. Cha kufanya ni nini? Lazima wanandoa sasa wanapoona hivyo wakae pamoja na kila mtu awe muwazi kwa mwenzio kueleza nini anapenda, nini hapendi, kwa hekima na heshima. Hapa wanawake wanafeli katika turbulent stage au power struggle. Mwanamke anakuwa mkali sana, anakosa heshima. Sasa hapo ni shida, kwa sababu mwanamume unapomkosea heshima, hata uwe mzuri vipi, upendo wake kwako utashuka na ataweza kukuacha ama akaanza michipuko. Mwanamume stress ama kukosa utiifu kwake yeye ni changamoto kubwa. Na utajijuaje kipindi hichi kama unapitia na wewe kweli mwanamke unakosa utiifu? Moja, unakuwa lawama za mara kwa mara. Pili, akiingia mume unajisikia kukosa furaha. Tatu, manake unaweza ukamjibu mumeo lolote. Nne, manipulation behavior, tabia ya kutaka kumdhibiti mwanamume na kupangia kila kile kitu tayari anachokitaka. Na pengine tano, kufanya emotional reasoning, kumdhania vitu pengine wala hana, ukamdhania kihisia. Kwa hiyo mwanamke kipindi hichi unapoona, jitahidi sana kuwa humble, mnyenyekevu sana, na ukae na mumeo kwa pamoja, ujue namna gani unaweza kutatua tatizo. Na mwanamume baadhi yao tunapopata changamoto hizi ama katika kipindi hichi, tunaamua kufanya ile economic sanction, vikwazo vya kiuchumi, tunapunguza huduma, hatuwajali wake zetu. Na mwanamke kilio chake kikubwa katika ndoa ni kupata mtu anomcare. Kwa kama ukikosa care, manake na yule anakosa utiifu, hiyo ndoa haiwezi kwenda moja kwa moja. Kwa hiyo mwanze kuzungumza wenyewe, na mkishindwa kuzungumza wenyewe, basi mtafute ushauri wa wataalamu wa saikolojia wa kusaidieni ama washauri wa ndoa. Lakini mkishindwa sana, mnaweza vile vile mkawatumia hata viongozi wa kiroho, wanaweza kukusaidieni. Mkishindwa, basi watu katika familia waweze kukusaidieni. Lakini inapendeza zaidi wanandoa kutatua matatizo yao wenyewe. Mkitatua wenyewe changamoto zenu, ndio mnaingia katika maturity, kwa maana mnakomaa. Sasa mnapoondoka katika hatua hii, mtaingia katika hatua nyingine ambayo inaitwa stage of stability au stability stage. Mnaanza sasa hatua ya kuwa imara. Na vipi mtakuwa na imara? Kuna mambo lazima myakubaliane. Moja, lazima uwe na kitu kinaitwa adaptability. Adaptability manake kuendana, kurandana na tabia za mwenzio. Sababu tayari ushamjua mumeo hapendi hichi, mkeo hapendi hichi. Using'ang'anie, lazima ufanye asichokipenda. Madhali kumwambia kitu fulani mimi sikipendi, basi usimwambie. Napenda mimi tufanye hivi, basi mfuatilie mwenzio. Na jitahidi sana mwanamume kuwa na hekima zaidi, kuwa na busara zaidi. Hali kadhalika na mke kuwa na hekima zaidi, kuwa na busara zaidi. Mtakapofanya hiyo stage hiyo ya stable stage, kila mtu akajua kwamba mume wangu ana tabia hii, mke wangu mimi namzoea tu, basi mimi mume wangu hili nimvumilie tu. Leo madhali kaja akakasirika, simwambii kitu chochote.
Siku ya pili kama yuko vizuri namwambia kitu chochote. Akikasirika mimi najua nimfanyie hichi na yeye afurahi. Kwa hiyo hapo mnaanza kutangamaa na zile kasoro ndogo ndogo mnaanza kuziacha. Simu yake hataki, anatia password, basi mimi wala siitafuti. Basi achana naye. Mume wangu anafanya jambo fulani, kaniambia mimi basi na mimi wala simwambii. Basi kila mtu ana muadapt. Kwa hiyo katika stable stage au stage of stability lazima tupate kitu kinaitwa adaptability. Stage ya pili au katika hatua hiyo ya stage of stability unatakiwa lazima kuna kitu uwe nacho, cognitive diffusion. Cognitive diffusion ni nini? Ni hali ya kutenganisha hisia na akili ama uhalisia. Yako baadhi ya mambo pengine katika turbulent stage ulikuwa unamshuku mwenzio ama kumtuhumu ambayo pengine mambo hana, au pengine kwa wivu wako tu. Sasa lazima sasa katika hatua hii utenganishe jambo la uhalisia na jambo la hisia. Hasa mwanamume hutakiwi uongozwe na hisia, lazima uongozwe na uhalisia, kwa maana reality ndiyo ikuongoze wewe. Na wakati mwingine kuna mazingira mwanamume nyamaza kimya ni kosa kubwa. Mwanamke pale anapopayuka na mwanamume na wewe ukapayuka, manake wewe unavua joho lako la ujana dume, unakuwa sawa sawa na yule mwanamke. Msikilize vizuri, ikiwezekana ondoka muda ambao unahisi pana utulivu, msikilize kwa nini alikuwa anaongea vile. Na kwa lugha nyepesi, mbali ya adaptability kama tulivyozungumza na cognitive diffusion, lakini lazima katika eneo hili muwe na effective communication, mawasiliano yaliyo bora. Na mawasiliano ya wanandoa tunawagea katika sehemu tatu. Ili useme wewe una mawasiliano mazuri na mkeo, yako mawasiliano ya mwanzo, kuwasiliana katika mambo ya kawaida. Labda leo tupike nini, tuvae nini, tukatembee wapi, jirani leo anaumwa na hivi na hivi. Hayo ni mawasiliano ya stage ya mwanzo. Mawasiliano ya pili ni kujadili mustakbali wenu na watoto wenu na familia zenu. Labda umeenda mtembelea mama wa mkeo, baba wa mkeo, labda nani leo anaumwa tumpeleke hospitali, vipi mambo ya shule. Kwa hiyo hiyo ni stage ya pili. Na kwa stage hiyo tu huwezi kusema kwamba mimi na mawasiliano mazuri na mke wangu, hapana. Stage ya tatu maana yake ni ile stage ambayo mke na mume mmekaa pamoja chumbani peke yenu, mmekaa kimapenzi, kimahaba, mnajadiliana, na hapa neno unalomwambia mwenzio linafika in a deep psychological level, linafika ndani ya moyo wake kwa mapenzi, mahaba. Na hata kama kulikuwa kuna changamoto, si sehemu ya kulaumiana. Mwambie mwenzio, mimi mke wangu ukifanya jambo fulani sijisikii sana, napenda ufanye hivi, au mimi napenda tuishi hivi, tusigombane, twende hivi, kwa lugha ya mapenzi, huku mkishikana shikana, bibi na bwana, kucha, nywele na sehemu nyingine ambazo zitavuta hisia, na hii ndio mtaleta emotional connection. Kwa mkizoea stage hiyo sasa, ndoa hiyo itapevuka na mtaingia katika maturity and commitment stage. Akili zenu zimetanuka, mnajua matatizo yenu mtatue vipi, mnajua vipi muweze kuishi, mnajua vipi fitna za watu mbalimbali mzikwepe, mnajua mkiwa hamna pesa mtatue vipi changamoto zenu. Kwa hiyo hapa tayari mtakuwa inaitwa commitment stage kitu katika maisha yangu.